Nadhania tumeenda vizuri na district overseer, nadhania huko na Pastor Babu utamchukua upeleke Nyang'ori kwa college yetu, asome huko amalize, umpatie assembly ahubirie watu. Si ni kweli? Tuna appreciate jamii ya Wamasai, tumeona hapa, wasimame mali wako. Jamii ya Wamasai wale wako hapa wasimame tu pale wako, tu appreciate kabisa. Asante sana. Baba, nataka ku appreciate mama wetu mmoja ametembea na wewe hapa kwa ODM, anaitwa Shiro, chairlady wetu wa ODM. Tunaku appreciate sana. Wewe umetembea na baba miaka mingi, Mungu akubariki. Asante sana. Yangu ni machache, ndio nimwite SG wetu ndiye ataongea ite baba. Ndasema hivi kwa jamii yetu ya watu wa Mulembe, sisi tumetembea na baba sana hapa Nairobi. Jamii yetu kwa population ni 1.2 million. 1.2 million. Kwa kupiga kura tuko 800,000. 800,000 voters wale tunapiga kura hapa Nairobi. Na wakati Sifuna ndugu yetu alisimama, wengi walimpigia kura. Na kuna mwingine alisimama na si wa jamii yetu, ana jina ya jamii yetu lakini si jamii yetu. Yeye anaitwa Sakaja Kosgei, yeye si jamii yetu. Hiyo ndio ukweli. Ukweli lazima usemwe. Amejificha nyumba ya Mudavadi akisema yeye ni Mluya na anajua yeye ni Msaboti. Lazima ukweli useme. Nairobi hatuwezi gamble kura zetu. Hapa Nairobi atatembea na Mudavadi, akitembea huko anasema yeye ni Enzi, atasimama na Enzi, amewachana Uhuru, akisema ataka governor. Lazima tuchague Mluya pia hapa Nairobi. Kama ni Mluya, Waluya wako, tutapatia baba Mluya wa kusimama hapa Nairobi. Huwezi sema George Aladwa Kosgei unasema mimi ni Mluya, hakuna hiyo, hakuna kabisa. Kutaka kunichukia wewe nichukie, but ukweli lazima usemwe. Mchungaji, asante, umesema tuangalie mioyo zetu. Mioyo zetu ni mzuri kwa sababu Mungu anaangalia mioyo zetu, na mimi sitasimama hapa kupeana mwelekeo ambao hauendi mzuri. The District Overseer, nakushukuru wakati wa by election ya Kibra ulitusaidia sana kupata Ibran akue ndani ya chama cha ODM. Waluya wale wako Nairobi wote na Kenya wako ndani ya chama cha ODM. Hiyo ndio ukweli. Hao wengine wanazunguka, wacha wazunguke. Waluya tutakaa chini tuongee, tupange mambo yetu. Na Waluya tuko jirani ya Wajaluo hapa Nyanza. Kura yetu yote ya Waluya ni kwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo hatukatai Mudavadi, Mudavadi ni wetu, lakini akubali tu asupport baba, alafu baba amalize kipindi yake, baba arudishe mkono. Kwa hivyo hii mambo ya kuzunguka tunadanganyana hapa. Overseer, mtupange na maombi. Jamii yetu isibaki nje ya serikali. Jamii yetu lazima ikuwe ndani ya serikali. Kwa hivyo tunashukuru baba ameanza kutembea kuongea na watu, na ndani ya hiyo ODM na population yetu ya kura 800,000 tuko na MCA wale wamechaguliwa wa tisa Waluya wamechaguliwa kwa ODM. Tuko na wajumbe wawili, mimi na Mheshimiwa Tim Wanyonyi, tumechaguliwa kwa ODM. Hao wengine watuonyeshe chama zao hapa Nairobi, hata MCA kama wako nazo watuambie. Tusianze kubahatisha kura zetu kusema tufanye mambo ingine alafu viti zetu ziende. Yangu itaenda, ya timu itaenda. Makadara peke yake Waluya wako 14,000. Wakikuyu number 1, 31,000 votes. Wanafuatwa na Wakamba 22, 24,000. Wanafuatwa na jamii ya Wajaluo 15,000. Waluya wako 14,000. Sasa uniambie mimi nitoke kwa chama ya ODM niende kwa chama ya Waluya nipate hiyo 14,000 nikuwe mbunge 2022. Itawezekana? Haiwezekani. Nataka kusema hivi, baada ya kuchaguliwa MC election the same 2013 alitupatia nominations zingine. Kusema kweli, mtu akiwa mkarimu hivyo unaweza mnyima kura? Akanifanya nikawa meya wa Nairobi, nikawa deputy mayor wa Nairobi. Akaleta Kisia ambaye alikuwa anatoka Tiriki, akamfanya akawa town clerk.
Kazi yangu ikakuwa rahisi, Meya Mluya, Town Clerk Mluya. Sasa mkutano yangu tunafanya tuna Kiluya, mimi na Kisia. Hiyo si ni ungwana? Akapatia Oparanya minister, akapatia Mudavadi deputy prime minister, akapewa Luya viti, hata Wajaluo walikuwa wanalalamika, akawapa viti. Saa hii mimi ni chairman wa ODM Nairobi, kaunti yangu ni Vihiga, mimi ni Western. Secretary General kitu kubwa sana ni Sifuna, atoka Bungoma, ni Mluya. Deputy party leader wa chama Oparanya atoka Kakamega County ni Mluya, na viti zingine mingi. Hizi chama zingine zinazunguka, hata structure yao hawana. District overseer structure ya ODM ni kama hii yako hapa Nairobi tu peke yake. Umeona chairman ODM ni hapa, yuko hapa na structure yake yote ni kama yako ya overseer. Sisi si chama ile utatoa kwa briefcase unaongea na watu. Hii ni chama iko na structure kila mahali, na Mheshimiwa Raila amevalue Waluya sana. Tusimlet down wa ndugu zangu, tunapenda watu wetu, tutatembea pamoja, kwa sababu nilisema jana nikiwa Zimbalo, nikasema nyinyi mnapiganisha hawa Mudavadi, wakina Malala wanazunguka wakisema Mudavadi lazima kuwe kwa ballot, akuwe kwa ballot na kura akina nani? Alafu kesho tunaweza kusema sisi tumepiga kura vibaya. Tumetembea na mzee na moshi white imeonekana mbele, na tutakaa kwa moshi black, tutakaa kwa hiyo moshi white. Na moshi white ni next year, baba anachukua kiti baada ya Uhuru Muigai Kenyatta. Na nataka kuambia wabunge Ichung'wah, Ngunjiri, na kuna mama mwingine huko hajielewi hapo Nakuru, sijui ni women rep hapo. Hajielewi, si ni mama, ni kama mwendazimu. Nataka kusema hivi, wawachane na baba, wauze ng'ombe yao, sisi tuuze ng'ombe yetu, tukutane kwa soko mwaka ujao. Sisi tumesema babu Nairobi, nataka tukutane mara moja sasa, watu wajue baba ako na watu, watu wasitukane baba ni kama rika yao. Heshima kwa baba ni kitu ya maana. Kama baba umuhitaji akuwe president, wachana na yeye. Sisi tumenyamaza, tunawaangalia, na tukinyamaza tuwezi kuongea, tutaongea. Na baba utupe ruhusa sasa tuanze kuongea. Sisi tulikuapisha Uhuru Park, watu wakisema hutaapishwa, uliapishwa mchana si usiku. Wanasemaga wewe ni mganga, wewe ni mganga wa mchana si usiku kama hao. Na tulikuapisha Uhuru Park, lazima wakurespect. Na hao waheshimiwa wa Jubilee mrengo ya Ruto lazima wa respect baba. Na sisi kama watamrespect baba, naweza waambia hapa kwa kanisa, hatutapigana, tunahitaji amani, lakini sisi tutadefend baba. Baba ataongea na hao, sisi tutadefend baba. Secretary General, asante sana kwa post yako, umeshikanisha Waluya na Waluya. Tusitupe mbao, tusimame imara. Hapa Nairobi tunahitaji makabila yote. 20 mwaka wa Matiba tulivote na Matiba tukapata viti, tukawachana na Matiba tukashikana Raila Amolo Odinga. Tumetembea naye na viti mingi mpaka wa leo tunapata viti kwa chama cha ODM. Kwa hivyo sisi tuombee baba maombi mazuri. Na baba mimi naona hata vile ametulia leo, na anatulianga nikimuona siku hizi, hana pressure, ana tu pressure kuchukua kuapishwa kuwa rais. Hiyo ndio pressure sasa ako nayo. Wangapi mnamunga kuwa rais wa Kenya? Mnakubali? Kwa hivyo Waluya, Mudavadi ni wetu, tunamheshimu, akuje afanye kazi na baba, tuende State House. Hakuna Mluya atapiga mwingine kwa sababu ya siasa ambazo hazieleweki. Tutasimama nyuma ya baba na kumake sure kwamba tumemsupport. Ya mwisho, baba wa Maragoli, kuna wimbo wanaimba kwa Kiswahili nasema usinipite Mwokozi, lakini kwa sisi tunaimba wakati Mungu Mwokozi anapita, anapozuru wengine. Juzi amezuru mwingine huko Zambia akapata baada ya miaka 5. 2022 akuzuru wewe ukuwe president wa Kenya. Wangapi mnakubali akuwe president wa Kenya? Wimbo huo inakuwa inaitwa Utandeka Mwami Yesu Uze Ongonye Va Ive Urangava Andi Utandeka Mba Mwami Mwami Nuyanza.
O maongo